Uzinduzi wa Genge Huru, huyu hapa African Princess NANDY.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa mpenzi.
Unajisikiaje leo kuja kumpongeza rafiki yako wa karibu kabisa amezindua Genge Huru?
Nafurahia mnapoona vijana wenzangu, umeona tunakuwa tunafanya kazi, tunakuwa na idea mbalimbali na zinatimia.
Yeah.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa. NANDY, wewe ni mfanya biashara pia.
Yeah.
Changamoto unazijua, hasara pia unazijua, faida unazijua. Kama rafiki wa karibu wa Twalib, unamshauri nini kwenye biashara yake mpya ya Genge Huru?
Hakuna kitu kirahisi. Biashara ni mtihani. Na unapaswa mtu ufaulu.
Yeah.
Awe tu mbunifu. Yeah, hivyo.
Okay. NANDY, wewe ni msanii pia na unafanya vizuri, watu wanafahamu pia.
Yeah.
Juzi kwenye siku ya Valentine tumeona bana umejinunulia G-Wagon. Watu wakawa wanajiuliza ni zawadi ambayo shemeji yetu William au BILNASS amekupa au ni wewe tu uliamua bana ngoja mnizawadie kwa sababu nimepatia vitu vingi sana kwenye maisha?
Kiukweli mimi mwenyewe nisingeweza kununua ile gari mimi peke yangu.
Yeah.
Of course nawapa exclusive.
Hey.
Nilipaswa wakati naiposti ningeandika, lakini nimshukuru sana mume wangu kiukweli.
Okay. Yeah. Yeah.
Akiona hii interview nimshukuru sana kwa sababu unajua mume wangu alipata matatizo kidogo hapo nyuma and yuko katika ujenzi wa biashara yake, ya ujenzi wa duka lake, na anataka kwenda akanunue mzigo wa biashara yake of course.
Okay. Yeah.
Lakini wazo hili, yani that of course hiyo ni dream car yangu tangia mwaka jana, ilikuwa ni goal ya 2020, yeah, 2025, lakini mume wangu aliniambia subiri kidogo, maybe 2026.
Okay.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka ulivyoanza, mwaka jana mwishoni tuliliongelea sana sana sana, matatizo kama yametokea.
Yeah.
Lakini huwezi amini mwezi wa kwanza ulivyoingia aliniambia, "Nimeona unapenda sana, unaiongelea sana hiyo gari.
G-Wagon.
Ehe. Sasa hamna shida. Una kiasi gani?" Nikamwambia mimi na kiasi hichi. Na kikweli kiasi changu kilikuwa ni kidogo.
Yeah.
Akaniambia, "Sasa wewe hiyo G-Wagon gani unataka kununua kwa hela hiyo?" Nikamwambia sasa ndio hivyo, mimi sijui magari.
Yeah.
Akaniambia this one is the best. Akanitafutia akaniambia this one is the best. Acha kwanza tutafute, tukipata then nitaangalia nini cha kufanya.
Yeah.
Amenionyesha magari mengi ya rangi nyingi. Tukasafiri tukaenda South Africa.
Yeah.
I think mliona ile post nilionyesha.
Yeah.
Kwa hiyo tukafika pale kwenye ile kampuni kwa sababu ndo ambayo tulinunulia pia hii gari.
Yeah.
Nikaona tofauti tofauti and then nikachagua rangi yangu pale.
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni bei sana.
Yeah.
Akasema turudi kwanza Dar tufikirie.
Uh-huh.
Tumerudi Dar, anaona hata chakula hakipiti sasa.
Uh-huh.
Then yeah, akaniongeza, yeah, kiukweli ameniongezea hela.
Excited. Yeah. Yeah.
Of course ni kama tukalinunua yeye.
Yeah.
Ametimiza. Yeah.
Yeah. Okay. Kwenye magari yako yote ambayo unamiliki, G-Wagon ndio gari ambayo ina thamani sana kwako au kuna gari nyingine za kweli?
Period. Ikitoka hii, kwa sababu hii gari ni kama hii hapa ni kama milioni 600, lakini G-Wagon hiyo ambayo inakuja ni milioni 700 inaenda 800 bila ushuru.
Eh. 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 Wow.
Ushuru wake ni karibia milioni, sitaki kuongea. Yeah. It's G63.
Wow. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu G-Wagon ndio zawadi ambayo wewe umejizawadia, yani the most
The most, yani ndo gari expensive.
expensive.
Yeah.
How much?
Subiri ifike waidadavu wenyewe, lakini nimekuambia tu ni milioni 700 kwenda 800 bila ushuru.
No. Eh. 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 Na ile ni new model au old model? Unaweza kuambia pia mashabiki zako mwaka gani pia?
Sasa hasa ikiwa bei hiyo itakuwa ya mwaka gani?
Eh.
Sitakuwa ni ya miaka sasa hivi.
Miaka hii hapa karibuni hivi.
Yeah, of course. Mwaka wa mbele kabisa.
Mwaka wa mbele wanasema.
Toka kwenye 2022, 2021, toka huko.
Waswahili ndio wanasema unafanyaje fanyaje?
Tunafanya kazi.
Eh.
Tunafanya kazi kiukweli.
Okay.
Yeah, mipangilio, kazi, ushirikiano.
Yeah.
Yaani nitarudi tu, unajua ukipata partner ambaye mnaongea lugha moja, mnashare kila kitu.
Yeah.
Yeah, kiukweli namshukuru Mungu.
Okay. Yeah.
Yeah.
NANDY pia ni msanii ambaye mpaka leo hii anaziwaza tuzo za Grammy. Kwa upande wako, how do you feel?
Yeah. Yeah. Ndo tunapambana. Mungu atatusaidia tutafika. Mziki uko very complicated na mziki una fitna nyingi. Kama sisi ambavyo tunatamani kupambana kutoboa huko, kuna wasanii huko ambao wameshatoboa pia wanapambania waendelee kutoboa.
Yeah.
Kwa hiyo vita ni kubwa sana. Sio rahisi kama mtu anavyokuwa kwenye comment, nyie mtashinda kweli Grammy.
Kuna ambao wako pale tunaona wako duniani hawajawahi kushinda Grammy.
Yeah.
Kwa mfano kama I'm not mistaken, mtu kama Nicki Minaj
Na kabisa mpaka leo eti.
hajawahi kushinda Grammy mpaka leo. Unaonaje mimi ninashindwa kushinda Grammy na Nicki Minaj yuko pale?
Wakati wao wenyewe kwenye tuzo zao hawajawahi kushinda.
Yes, you understand. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu. Muhimu mimi naona kama tusupport, tuendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania sisi tukiwa kama wasanii, and of course tuna sasa hivi tumeinuka sana, wasanii wanafanya vizuri sana nje ya.
Okay. Yeah. Watu wanasema kwamba ili uweze kufika international inabidi utengeneze lugha, kuna lugha pia uwe vizuri, lakini tumeona juzi Bad Bunny, msanii kutoka Mexico, Puerto Rico, ameperform na watu hawajui Kiingereza, ameperform kwa lugha yake, watu wameenjoy performance. Hii inamaanisha kwamba kumbe hata Bongo pia wasanii wetu wakiimba Kiswahili tunaweza kufika international. Wewe baada ya kuona ile show ya Bad Bunny amefika Super Bowl, wewe kwa upande wako kama msanii ulifeel vipi?
We always know that. Mimi naona kama labda ni watu wengine tu wanaona kama mpaka waimbe Kiingereza. Sio huyo tu, watu wengi mbona wa nini huko swa wanaitwaje sijui, wanaimba vile lugha zao wanavyojisikia na wanakuwa wakubwa kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo shida sio kuimba Kiingereza, shida ni mziki.
So kwa upande wako una proof kwamba sio kuimba Kiingereza tu ndio kinaweza kupeleka international, hata Kiswahili pia kinaweza kwenda.
Sio kinaweza kwenda, ila product, ile product, mziki, beat, master, yani mziki ulivyo, melodies hivyo, unaweza ukaimba popote tu, hata unaweza kuimba kilugha cha kwenu na ikaiti.
Okay. For the time being, wewe ndio msanii wa kike ambaye unamiliki G-Wagon. Tunaweza tukaiweka hii kwamba wewe ndio msanii wa kike ambaye ni tajiri sasa hivi, kwa sababu hakuna msanii wa kike mwingine ambaye anaweza kumiliki G-Wagon zaidi yako. Nandy African Princess. Unaiwekaje hiyo?
Ah, kwenye utajiri hapo hapana. Tunaendelea kujitafuta.
G-Wagon unajua sio mchezo, Nandy.
Ni kweli, lakini kwenye utajiri hapo sijawa bado tajiri, bado na tunajitafuta.
Wewe unajiweka wapi kwa wasanii ambao wa kike wapambanaji?
Mpambanaji, mpambanaji tu, yeah, kawaida ya.
Okay. Na vipi kuhusu wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwa upande wa kike? Kama msanii, ukijitoa kama msanii, kama shabiki pia, ni wasanii gani ambao kidogo unaweza kuona da msanii fulani fulani mpaka sasa hivi kuanzia Januari mpaka Februari wamefanya poa sana, to be honest.
Wengi Yami, wengi wanafanya vizuri hapo.
Yeah, okay. Mambo yanatarajiwa kuwa mengi sana. Nandy na BILLNASS, mambo mengi yanakuja mwaka huu. Umejipangaje kama kapo, kama wasanii pia? Unajua mashabiki wana expect vitu vikubwa sana kutoka kwenu ujue.
Sure. 2026 tuombe uzima kiukweli. Tuna vitu vingi mpaka ratiba tunashindwa tuipangiliaje. Tuna ratiba mpaka mwezi wa 12, Mungu akituweka hai iende vile ambavyo tunatamani iwe.
Wow.
Kuachana tuna mziki, tuna project nyingi, tuna biashara nyingi ambazo tutazizalisha pia mwaka huu.
Yeah.
Tunamwomba Mungu, especially pia mume wangu anataka nimzalie mtoto mwingine. Kwa sina kubalance.
Ah, wow!
Yes.
BILLNASS anataka umzalie mwana mtoto mwingine.
Of course, naye anaenda miaka 4, kwa hiyo anaona kama nachelewa, so nashindwa kubalance vitu.
Kweli? Eh. Kweli? Kwa hiyo inawezekana pia kana sababu ambayo inasababisha Nandy Festival isifanyike kwa mwaka huu.
Inafanyika.
Inafanyika lini, Nandy?
Inafanyika. Tulia, sina manga kama tuna vitu vingi mpaka tunashinda hatujui tuna balance vipi.
Eh. Unaona kumbe kwenye mipango yake ya kuwa Nandy Festival itafanyika mwaka huu pia anataka mtoto.
Anataka mtoto mwaka huu.
Amekwambia jinsia gani? Ah ah.
Siri yetu, lakini anataka mtoto ya.
Ah ah. Eh. Na wewe umejipangaje? Are you willing?
Anachosema baba lazima kifuatishwe. Of course, anachosema mume wangu lazima nikifuatishe.
Eh.
Kama niliweza kumbeba naye na nikafanya kazi, nitaweza kubeba mwingine na nitafanya kazi.
Okay. So kwa upande wa mashabiki wako pia wamejipangaje, labda pia umewaandalia nini kwa mwaka huu, kwa sababu ndo mwanzo umeanza kabisa mwaka.
Mimi niwashukuru tu kwa mapokezi ya wimbo wa Asante. Ni wimbo wa kila siku of course.
Yeah.
Ni special kabisa kwa sisi wapambanaji, watu wote wanaoamini Mungu, especially mimi unanibariki sana huo wimbo. Kwa tuendelee kuenjoy album mwaka huu itakuwepo vitu vingi jamani, tuombeane tu uzima.
Yeah. Okay. And we don't forget about sushi. Waambie pia sushi mwaka huu watu wamejiandaaje? Wewe mwenyewe pia kama CEO umejiandaaje kwa kuwaburudisha hao wa
Tuna items kama sio 4 mpya mwezi wa 3, kwa sababu China sasa hivi ni holiday, ikifunguliwa tu mzigo unatumwa.
Okay.
Tuna items karibia 4 mpya za shushi tutazitambulisha. Yeah.
Okay. Nandy, sisi kama media online tuko proud sana wewe na tunatarajia mwaka huu mambo mengi sana yanaweza yakatokea. Nandy Festival pamoja na huyo anko wetu mpya ambaye tunatarajia kumpata. Kwa hiyo Nandy, sasa hivi hapa kuna Labda mate ushaanza kutema hivi?
Inshallah. Bado.
Bado mapema, eh?
Bado sana.
Okay. Kwa tumpe muda shemeji yetu kidogo.
Tumpe muda, tumpe muda.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako NANDY.
Asante sana.
One thing about your fans, labda unaweza kuwaambia kwa mwaka huu, ukiachana Asante pia, kitu gani ambacho kinafuata labda, kwa sababu Asante imefanya poa sana, watu wamefanya challenge za kuwasaidia watu, tumeona na nini.
Nawapenda sana.
So what next?
Waendelee kukaa karibu na mitandao ya kijamii ya kwangu kiukweli.
Yeah. Anaitwa Mama G Wagon.
Period.
Hajawi. Hi.